Kabla sijaondoka kwenda Burundi, nililetewa picha fulani ya mama mmoja ambaye amejichora tatuu ya jina la GeorDavie mgongoni hapa begani. Ndio yule pale. Ndio yule mama. Hebu sogea sogea. Jamani, huyu mama alijichora jina. Ndio huyu. Ni kweli ndio wewe kabisa. Sawa sawa, ndio wewe. Hebu ageukie na watu wakutambue basi. Hebu niambie ilikuwaje? Jamani, mpeni mic tuongee. Nataka niongee na huyu mama. Kaonyesha mahaba mengi sana kwangu. Unajua mtu kujichora jina sio utani.
Ni kweli baba.
Alikuwa na mwandishi mmoja anamhoji kwa bidii kweli, sijui yuko wapi yule mwandishi. Ndo wewe? Okay. Ukasisitiza pale mwishoni kwamba Mheshimiwa Nabii, kama unanisikiliza, huyu mama anahitaji kukuona. Kwa hiyo hebu niambie kwanza furaha yako kwa baada ya kuniona.
Nimefurahi sana. Nimefurahi sana baba kukuona.
Unaongelea mic mbili.
Nimefurahi sana. Nimefurahi sana kukuona. Sijui nisemeje babangu. Nakupenda sana babangu.
Kweli?
Ndio. Ndio baba, nakupenda.
Sasa wewe hujawahi kuniona, hujawahi kuja hata kanisa, lakini unanipenda tu.
Nakupenda baba, nyumbani kwangu kumeenea picha zako, mabango ndani kwangu. Nikaona haitoshi, nikaenda kukuchora kabisa kwenye mwili wangu. Ndio baba.
Jamani, haya mahaba mimi sijawahi kuyaona.
Ndio baba.
Sijawahi, yani ni jambo la baraka sana mtu mpaka anaamua kabisa kuandika jina la nabii mkuu.
Ndio baba.
Sasa unaweza kutuonyesha kidogo?
Ndio baba, naweza.
Hebu tuone. Kwenye bega. Nafikiri bado haioni. Hii hapa naiona.
Ndio baba.
Hebu geukia watu kidogo hapo walio mbele wakuone angalau wachache. Jamani, mmeona? Mama, nini kilikufanya unipende wewe? Hebu niambie.
Baba nakupenda japo ninapitia mengi.
Umepitia mengi.
Nimepitia mengi manake mzee mwenzangu ameondoka kabisa kwa ajili ya hii tattoo hapa.
Nani?
Mzee wangu.
Mumeo kakuacha.
Ameondoka. Kaniacha kabisa, kaniambia hivi unamchoraje wewe na mimi nipo hapa ndani.
Haogopi kwamba wewe mwanamke mzuri?
Nikamwambia
We! Hapo kama ni unaandika ile emoji ni ile ya kukimbia. Yaani anasema
huwezi kumchora mtu mwingine na mimi niko hapa ndani. Kwanza kila nikisikiliza redio ni vita tu hapo ndani. Picha zile naambia unaweka picha hapa ndani za nini? Naambia jamani ni mapenzi yangu kwa Nabii GeorDavie, hanijui, lakini nimeamua tu kujitoa kwa ajili yake. Ndio. Na ugomvi wetu mkubwa sasa ikafikia tu kwamba nikafute. Nimechora kwa maumivu, ananiambia nikafute, nikasema kwa kweli sitaweza kuifuta, hii nitakufa nayo tu.
Jamani, huu ni upendo mkubwa sana. Huu ni upendo mkubwa sana. Kwa hiyo sasa tangu amekuacha inakuwaje? Unafanyaje ili kuishi?
Nipo tu baba, napambana.
Unafanya kazi gani?
Napambana tu. Nafanya biashara.
Ya
Nilikuwa nafanya biashara Maimoria ya viatu, nikawa pia na mgahawa
viatu kwa maana ya
ya kuchukua viatu kutembeza. Ndio. Nikawa pia nina mgahawa. Lakini sasa baada ya kuondoka maana kuna mambo mengi, lakini najipa moyo bado napambana.
Nitakusapoti milioni 5.
Nashukuru baba. Asante sana baba. Asante baba.
Nitakusapoti milioni 5 kwenye biashara yako.
Asante baba.
Nitakusapoti milioni 5 kwenye biashara yako.
Asante. Asante baba.
Kwa sababu kitendo ulichokifanya ni cha kishujaa.
Asante sana. Asante Mungu.
Cha kishujaa sana sana sana.
Asante. Asante baba.
Na mimi binafsi kimenibariki na sikuwahi kuwaza hata kufikiri kama kuna mtu atakaa andike tattoo inayonihusu jina langu, lakini nashukuru sana umeonyesha moyo wa upendo.
Asante.
Siku zote kile unachopanda ndicho unachovuna.
Asante. Asante. Asante.
Ukionyesha upendo utavuna upendo. Kwa hiyo upendo wangu juu yako na kusapoti milioni 5 uweze kuimarisha biashara zako.
Asante. Sawa.
Na siku ukiishiwa, ukiona una shida, mpigie balozi wangu, mwambie nina shida, nimeishiwa, nitakusapoti tena.
Asante baba.
Kwa sababu hiyo tattoo si iko hapo. Unajua ile ni tattoo, sio hina. Ingekuwa ni hina inafanyaje?
Inafutika. Lakini tattoo unaandika kwa unaumia, ni uchungu, alafu unaiandika ni damu ile, unaandika jina la mtumishi wa Mungu. Yaani unajua hicho kitu alichofanya ni cha kishujaa sana. Na hiyo anasema atakufa nayo. Kwa hiyo kadri anavyoishi nitadumu kufanyaje? Kumsupport. Ili adumu kuendesha shughuli zake. Amefanya jambo la kishujaa sana. Amefanya jambo la kishujaa. Na namuombea mume wake aweze kutambua, macho yake yafunguliwe, aweze kutambua kwamba jambo alilolifanya mwanamke huyu linastahili kuzungumzwa kila mahali kama ushindi na ushujaa, kama jambo la kumuinua Mungu ndani ya mtu, Mungu aliye ndani ya nani? Ya mtu. Kwa sababu Mungu huwezi kumuona kwa macho. Unamuona kupitia mtumishi wake. Kwa hiyo amefanya jambo la kishujaa sana. Kwa hiyo mama, nitakusupport hii wiki kuanzia wiki inayokuja. Kwa hiyo leo nakupa tu shilingi milioni 1 ukapate ukafutefute machozi kidogo.
Asante baba.
Leo nakupa milioni 1. Hiyo milioni 1 haihusiki katika hiyo milioni 5. Hii nimekupa tu ukafute machozi. Na
Asante sana. Asante sana.
yule mwandishi wako aliyekurekodi mpaka akakufikisha kwangu, naye pia lazima nimkumbuke kidogo. Ehe, Mungu akubariki.
Asante sana baba.
Mungu akuepushe na kila shari, kila jambo baya. Akuinue zaidi, akupe hatua, uzidi kustawi katika kazi zako zote.
Asante sana. Asante. Asante, asante baba.
Amen.
Amen.
Amen. Asante sana. Nimefurahi sana. Asante sana. Na huyu mwandishi bwana, na wewe chukua milioni 1 hii. Yaani umetafuta story mpaka uhakikishe imenifikia. Na wewe mjo hapa, Mungu akubariki na wewe pia. Jamani keti. Mambo mnayaonaje? Sawa kabisa. Jamani kwa kweli hebu naomba mtu mmoja au wawili wasimulie hicho kitendo kwanza cha kuandikwa jina. Mtu mmoja au wawili wasimulie walivyokipokea, kwa sababu ngoja niwaambie, mwanaume na wewe pia unapomchukia mke wako kaandika jina, lazima uelewe jamani, lazima muelewe. Kuna vitu vya kuelewa. Unajua kuna watu wanaitwa mastar. Mtu akishakuwa star, nyota inayong'ara, kuna wanamuziki, kuna wacheza filamu, kuna mtu anaweza kujiandika Arnold Schwarzenegger. Sasa huwezi ukasema kwa nini umemwandika huyu au umemwandika Beyonce, Au umemwandika Tupac. Kuna watu mpaka wanachora picha ya Tupac. Sasa ukianza kuleta mambo ya uswahilini huku chini huku kabisa huku, uanze kusema huyu amemwandika kwa nini? Hapana, lazima ujue kwamba yule ni star. Na huyu anayeandika hamjui wala hajawahi kumuona hivi. Ni mapenzi tu ya kupenda kile kitu yule mtu anachofanya, basi unaelewa, inaishia hapo. Lakini ukishaanza kwenda mbali unaanza kuwaza, mbona mimi hujaniandika? Kwani uliambiwa kuna mashindano ya nani? Jamani, nani zaidi? Kuna mashindano ya nani zaidi jamani? Hamna mashindano ya nani zaidi. Lazima tufike mahali tuelewe kuna watu ambao Mungu aliwainuaga wakawa mastaa. Kwa hiyo wale sasa wanapoandika au jina au picha ya mtu ni sawa tu, ni sawa kabisa. Kwa hiyo sio kama uanze kuileta kama tafsiri ya kitu kingine ambayo sio. Simenielewa jamani? Haya, hebu nipate kusikia hisia zenu kidogo kidogo kwa watu wawili watatu kuhusu jambo hili. Maana mimi hili jambo ndo mara yangu ya kwanza maishani limenigusa. Alafu nimechorwa na mwanamke. Mwanamke mwenyewe mweupe. Jamani wanaume tuache wivu jamani.
Hawa mama wanaonyesha tu mapenzi. Wewe fikiria mtu hamjui. Ingekuwa basi ni huyo mwanamke ni aposto wangu. Ingekuwa kama hao maaposto wa kike hao. Ana mume wake. Ana nani? Ana mume wake. Mume wake anakuja kanisani kwa uaminifu, na yeye mama anakuja kwa uaminifu, yeye ni aposto. Ghafla karudi nyumbani kwenye ziwa lake hapa juu kaandika GeorDavie. Siku hiyo ambayo wanataka kukutana kwa staili namna na fulani, anavua alafu anakuta hilo jina. Sasa yule unajua hata akilalamika kidogo unaweza ukaelewa elewa. Jamani, huyu mama simemsikia. Hanijui, hajawahi kuja kwenye huduma kabisa. Anasema tena, mimi nilisikia ile clip alisema alianza kuweka hizi picha alivyohojiwa, alisema wakati wa mtu anaitwa Teresa. Ndio alianza kuweka hizo picha nyumbani. Nilisikia ile clip vizuri sana. Akasema tangu alivyoanza kuweka zile picha zangu, tena ziko nyingi kweli niliziona pale kaziweka. Na akaona amalizie na kujiandika jina langu. Sasa na ngozi yake ilivyo nyeupe, basi imeonekana hilo jina kabisa. Yaani nang'ara kweli kweli kwenye bega lake pale. Acha utani. Yaani kabisa. Kwa hiyo sasa na yeye akang'ara moja kwa moja kwa jina langu kuwa pale. Teresa akapita mbali. Teresa kila akija kwenye ile nyumba aioni, anaangalia aoni, anaona giza tu, anapita kwa wengine. Sasa wewe mtu uko na mke wako, Teresa anakuja hapo hapo anachukua anaondoka. Jamani, hii inakuwaje? Sasa afadhali huyo kaandika kapona, afu tena unamwacha. Bwana, sasa bwana, sisi bwana tutazidi kutenda nini? Mema tu. Wimbo unasema kila alipopita alitenda mema, kwa hiyo tutazidi kutenda mema. Lazima tutende mema. Jamani, hebu naomba mrejesho wa hisia zenu. Nilisema mtu mnipe hisia zenu ili jambo mmelipokeaje. Nani alikuwa ananyosha kidole? Hapa,
Shalom baba.
Sogea kidogo mbele.
Baba mimi,
Na we mrembo. Jamani. Hii huduma mbona ina watu hatari sana. Mungu kanipa watu wote hao. Pesa kanipa, upako kanipa, watu wazuri kanipa. Hey. Hebu tuendelee, endelea.
yaani baba mimi nimefurahi. Yaani nimefurahi, ni jambo la kishujaa sana upande wa kumtukuza Mungu, kwa sababu kitu ambacho mimi nimekipokea kwa shangwe kubwa ni kwamba mara nyingi hata tunapenda kuweka tattoo za mchumba wako.
Kweli.
Yaani ukiwa na mchumba wako unampenda, hata pale ndio ukiwa kijana, alafu umempenda kijana mwenzako. Sasa unaweza ukabandika tattoo. Ukiweka ile tattoo vile, lakini baadaye anakuacha.
Ndio.
Yale maumivu utakuwa umebaki nayo, ile alama utakuwa umebaki nayo, lakini hatimaye amekuacha. Kwa hiyo yani mimi nilivyofurahi, shauku yangu kwa Mungu kwamba Mungu hatakuacha.
Mungu hatakuacha milele.
Mungu hatakuacha baba.
Yes, ni kweli kabisa.
Nimefurahi sana.
Amina.
Nimefurahi sana. Asante baba.
Ai. Uwe. Hebu tabasamu kidogo. Ay. Wallahi. Haya, tuje hapa. Jamani, mmeona hisia aliyoieleza? Ameeleza hisia yake. Na mimi unajua ni mwazi sana. Mimi ukivaa vizuri nakwambia hapo hapo umevaa vizuri. Ukivaa vibaya pia nakwambia. Nakwambia umevaaje namna hii. Mashimo, tueleze ya kwako.
Hii baba ni zaidi ya Nkonki Master. Kitu ambacho nimekiona, mwanamke huyu ni kama yule mwanamke aliyemuosha Yesu kwa machozi yake, kwa sababu kwa kule samani, kuna watu hawajui thamani yako kwa kujitoa ufahamu tu, ila wako watu ambao wanaumia kwa yale maneno ya watu wachache.
Ndio.
Wanatoa ufahamu. Mama huyu akaamua kuweka ushahidi kwamba pamoja na kwamba simjui nabii mkuu, sasa namsikia tu, taarifa zake zinatosha kuweka alama maishani mwangu.
Ndio. Safi, taarifa zake
zinatosha kuweka alama maishani mwake.
Powerful. Hilo neno powerful.
Baba, mimi nimechora tatu hapa. Hii tatu nilichora mwaka 2002 ya nanga.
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 Na kweli wengine wanachora nge.
Sasa
kuna wengine wanachora nge, scorpion.
Wakati tunachora hii nilichora kwa mfano ya kwangu na yule mama, ya mama ina faida. Kwa sababu amemchora mtu ambaye
msemaji wa ufalme wa Mungu
hakuwa kudhania kwamba kuna mtu ambaye atabadilisha. Nina ushuhuda kwamba baada ya kuchora baba, kwanza Teresa alikoma, hakusumbua tena ule mtaa. Alikoma kabisa, nimefanya uchunguzi.
Ndio.
Alikoma kabisa.
Ni kweli.
Ni imani ya pekee sana baba. Kwa mimi niseme kwamba maumivu aliyoingia kwamba namna gani moyoni mwake alivyojiconnect na madhabahu hii kwa jina lako tu kwenye mwili wake.
Sawa.
Kwa hiyo baba, huyu mama apongezwe sana.
Asante sana kwa hisia zako umetuonyesha.
Yes.
Nashukuru sana. Mwingine alikuwa nani amenyosha? Kuna mic huyo hapo mwenye shati la kitenge.
Huyu mama napenda kumpongeza.
Ndio. Ndio. Jitambulishe kidogo.
Mimi ni mchungaji Isaya Ramadhani Sizia.
Okay, sawa.
Huyu mama napenda kumpongeza kwa sababu amefanya tendo la kishujaa la kiufalme. Moja, kwa sababu unapochora jina la mtu ambaye macho ya Mungu yako juu yake, maanake na wewe mwenyewe yale macho ya Mungu yanakuwa juu yako, kwa sababu lile jina liko ndani ya mwili wako.
Yes.
Kwa sababu hiyo huyu mama macho ya Mungu yako juu yake.
Kweli.
Kwa sababu lile jina kuu ambalo Mungu ameliweka hapa duniani kama jicho lake. Kwa hiyo macho ya Mungu yanadumu kumwangalia mama huyo.
Yes.
Kwa sababu ya hilo jina. Kwa hiyo nataka niseme tu kwamba Mheshimiwa Nabii Mkuu Daktari John Devi, kwamba mama huyu kitendo alichokifanya kwanza kifamilia ni kitendo cha kishujaa, kuonyesha ya kwamba huyu mtu ambaye nimeweka jina langu kwenye mabega yangu ni mtu mkuu wa Mungu ambaye Mungu anasema naye usiku na mchana.
Amen. Asante sana. Paulo anasema tangu sasa mtu asinitaabishe, kwa maana nachukua mwilini mwangu chapa zake Yesu Kristo. Sasa Yesu unampata wapi? Lazima awe ndani ya watumishi wake. Safi sana. Mwingine?
Shalom Nabii Mkuu.
Shalom, endelea.
Balozi wa amani. Mimi naitwa Mama Lucy Mtui Lugendo. Mheshimiwa Nabii Mkuu, watu wengi wamezungumza katika upande wa imani. Sasa mimi nitazungumza katika upande wa taaluma.
Sawa.
Mimi ni mtaalamu wa mambo ya fedha. Kwa hiyo huyu mama mimi namchukulia kwamba ametake riski kubwa sana.
Ndio.
Riski kubwa kwenye ndoa yake, riski kubwa hata kwa watoto wake, kwa sababu anajua kitendo kile kinaweza kumfanya akaachika. Lakini pia amefanya kitu ambacho anajua kabisa anaweza akampoteza mume. Sasa sisi wataalamu wa fedha tunasema unapochukua riski kubwa, manake na return yake inakuwa kubwa.
Return yake Powerful.
inakuwa kubwa.
That's good.
Na kitu ulichokifanya baba, yani hiyo reward uliompa imempa reward ambayo hakutegemea yeye, na sisi wengine wote tunapata lakini hatujapataga kama yeye kwa kitu kama hicho. Yaani yeye amechora tattoo, umempa milioni 5, umempa hapo milioni ya kwenda nyumbani, na umemwambia akifilisika akiona hana hela arudi.
Yaani yeye anapiga tu hodi.
Hiyo ni zaidi ya ile BMW na Benz.
Ni kweli.
Kwa hiyo huyu mama amepata zaidi.
Ni kweli.
Kama yule mama aliyesema nani hapo kwamba yule mama alimfuta machozi yake, kwa hiyo amepata zaidi kuliko yeye.
Kweli.
Kwa sababu ile ina maumivu na haitoki. Kwa hiyo ni riski kubwa sana alifanya huyu mama.
Ni kweli. Asante sana. Labda tukomee hapo, ila tumepata mrejesho wa kutosha kuweza kutupa nuru fulani katika jambo hili ambalo limetugusa wote, hasa mimi. Limenigusa sana hasa mimi, lakini limetugusa pia wote.